Formula ya kutoa mafuta sehemu fulani. Ukija kwangu mimi nitakupa chakula. Chakula ndio kitakachoamua wapi kuna mafuta kwenye mwili. Chenyewe kitayaunguza yale mafuta, alafu itauacha mwili uanze ku distribute, uyatengeneze yale mafuta yawe even distributed. Kwa maana hiyo sasa, ili mtu aweze kuwa salama ni lazima aanzie wapi? Jikoni. Wanaume tunaelewana hapa? Nani aliyekwambia ukila samaki, mboga za majani au na yai au na maziwa freshi au mgando haushibi? Nani? Nani aliyesema mpaka ule wali? Alafu kwa taarifa yenu, huo wali unaokula sahani moja, inawezekana kinachofika kwenye mwili wako ni nini? Vijiko viwili tu. Hayo mengine yanaenda wapi? Ndio yanakuwa yapo. Ndio maana mimi nafundisha watu sayansi ya kupungua au kubalansi mwili, kutibu magonjwa kupitia nini? Chakula. Na ukitaka muujiza wowote, kama kweli unahitaji hizo nguvu za kiume, unahitaji kisukari kiwe kikae vizuri, ni lazima tuende wapi? Jikoni. Na kiujumla, tamani kila mtu angenielewa na ningeweza kuwaonyesha pia. Hata pia unaweza ukaona if me, even if you come in my pages, what I post is what I eat and I cook. Napika mwenyewe. Kwa hata mwenzangu alipokuja nilimfundisha hivyo hivyo, na yeye nikampa hizo adaption. Na sio tu yeye, mimi hata mkwe wangu, wakwe zangu ni wanafunzi wangu, sio tu kwa hiyo siendi kwao kama wako, naenda as a mentor, na anakaa jikoni na they do pay pale, sio tena ukwe. That is profession, ili wawe serious na hii kitu. They are retired, lakini nimekuwa sasa nawafundisha. Kwa mfano juzi kuna mama nimekutana naye anatumia acid reflux hizo tablets, lakini tukampa formula ambayo akaniambia kwa mara ya kwanza kwa mwezi mzima hajanywa vidonge. Akaenda kwa dokta wake akamwambia, "Dokta, na mwezi mzima sijakunywa vidonge vya antacid." Kime kweli mama? Basi dokta akamwambia kama utaona imeshindikana, yani vidonge sawa sikupi, ila kama unaona hapo umezidiwa, chukua dawa hii ya maji pia. Kaambia, "No doctor, I'm very fine now." Lakini yote hiyo imeanzia wapi? Jikoni. So I am insisting you, hawa watoto wenu mnawaua. Mwanaume serious, mtoto wako wa kiume yuko chini ya 10 years, unampa broiler, yai pamoja na hiyo kuku. Mafuta yenyewe yaliyokaangiwa yale sio salama, ni mafuta ambayo hayahimili moto. Kwa ufupi, mafuta ambayo unaweza ukaruhusiwa kupikia kwako sasa hivi. Hapa niulize swali, wangapi hapa jamii za kifugaji? Kwa nini jamii nyingi za kifugaji hazina hayo magonjwa yasiyoambukiza? Sana sana si magonjwa ya moyo, sijui nini. Na wanakula chakula chao kikuu ni nini?
Maziwa.
Na wewe unayekula hivyo vingine. So in general, hakikisha, najua ni gharama, lakini sio gharama kama kuuguza mtu, sio gharama kama ambavyo wamwambia vya milioni 4 kwenda kupima. It's not expensive that way. Acheni kuwaua watoto wenu kwa kuwapa hizo biscuit. Acheni kuwaua watoto wenu kwa kuwapa hizo soda. Kaambieni wake zenu, mtoto amelia kidogo tu, amemlia kile kinini, anampa. Don't kill your kids. Hawa wanaume wa kesho kutwa mnaotaka tuwaandae, they start today. Badilisha vyakula vya mtoto wako, sijui hizo keki keki. Okay, anataka keki, mpikie keki ya unga wa maboga, mpikie keki ya unga wa korosho, mpikie keki ya unga wa almond. It is a safe flowers and they are there. Kama una, I can make for you.